Tumejipanga vizuri na tunajua muhimu wa hii mechi ya Jumamosi. Kwanza tunahitaji sapoti ya washabiki wetu uwanjani. Ile ni kitu ambayo muhimu sana kwa sisi wachezaji, kwa sababu ule uwanja ni uwanja kubwa, lazima washabiki waje wajaze ule uwanja watusapoti, kwa sababu tuna mechi muhimu sana. Ile mechi inatakiwa tupate matokeo mazuri hapa kwetu. Tukiangalia ile mechi ya wale wa jamaa kule kwao, na wao wanajaza uwanja wao, alafu wanafujo wale wa jamaa, sio mchezo. Na sisi huku, sisi hatutaki fujo huku, sisi tunataka washabiki waje wajaze uwanja, watusapoti, waimbe. Sisi kama Wakongo tunapenda washabiki waimbe. Ile muziki unaosikia kule juu kule na wewe ndani ndio unapata nguvu ya kupika magoli, kutetema nini, kusaidia timu ipate matokeo mazuri. Kwa hiyo mwananchi, mwanachama, usibaki nyumbani. Usibaki nyumbani, njoo uwanjani, uje ujaze uwanja, utupe sapoti. Sapoti yako ni muhimu sana kwa sisi wachezaji, ili itatupa matokeo mazuri Jumamosi inshallah.
Kwa jina naitwa Feisal Salum Feitoto. Ni mchezaji wa Yanga na nafasi kiungo. Tunaomba mashabiki wa Yanga na wapenzi wa mpira Tanzania kwa ujumla, siku ya Jumamosi ni mchezo wetu muhimu sana. Tunaomba mashabiki waje kwa wingi uwanjani. Uwepo wao ndio sisi unatupa morali ya kupambana ili kuvuka hatua inayokuja. Kwa hiyo tunaomba mashabiki waje kwa wingi uwanjani siku ya Jumamosi, kwa sababu watapokuja wao sisi wanatupa nguvu, wanatupa morali ya kupambana. Na tumepita, yani Yanga imekaa muda mrefu kwamba haijavuka group stage. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaomba uwepo wenu wanachama, mashabiki kwa ujumla, mje uwanjani tuje tupambane. Uwepo wenu ndio unatupa sisi morali ya kupambana. Kama sisi wachezaji tunaomba mashabiki ndio wanatupa sisi kiburi kupambana uwanjani, na uwepo wao uwanjani ndio unatupa hamasa kubwa sisi kupambana ili kupata matokeo. Kwa nini tujaze siku ya Mwananchi, tusijaze siku ya Jumamosi ambayo tunavuka group stage? Kwa hiyo tunaomba mashabiki waje kwa wingi, iwe jua iwe mvua, lazima wafe siku ya Jumamosi inshallah. Lazima wafe siku ya Jumamosi inshallah. Mje kwa wingi uwanjani mashabiki.
Yaani tunawaambia hata walioko huko Machuga, Maarufa na kwapa, mambo yote ni hapa Jangwani.
Hizo ni tiketi zikiwa zinafunguliwa na watu wanasema kwamba.
Mambo yote ni Jangwani na mambo yote ni hiyo Jumamosi. Kama kawaida yetu Yanga hatujafungwa hata mechi moja. Tunaenda kushangaza dunia, sio Tanzania. Sababu mashabiki wa Yanga hawako Tanzania nzima, wako dunia nzima. Jimmy Kindoki kaonyesha mfano. Tanzania hakuna mtu amewahi kuhamasisha hivi. Nimempigia zaidi ya simu zaidi ya mara 10. Nimemwambia Tanzania hakuna mtu amewahi kufanya mfano huu na kuonyesha jinsi gani watu wa Yanga wanapenda kwa support watu wa chini. Huu ni mfano na tutaendeleza kama Jimmy Kindoki alivyosema. Niko nyuma yako kaka. Hii ni noma sijawahi kuona duniani. Mashabiki wa Yanga wanapenda timu yao kinyama, dunia nzima hakuna. Iwe jua tunapiga mtu nyingi bila.
Iwe mvua,
Yaani hiyo ni kawaida yetu. Hatusemi tunapiga kama ngoma. Hii ni inaitwa tirira ra ra ra. Tirira tirira tirira.
ra ra ra, ra ra ra, ra ra ra.
Yaani tunaenda mpiga mtu tirira ra ra ra. Yaani ni nyingi bila.